Karibu sana. Asante sana kwa kunichagua niwe mwalimu wako, niweze kukuongoza kuifikia ile ndoto ambayo umeiota kwa muda mrefu, ndoto ya kuitwa baba, ndoto ya kuitwa mama. Pengine umeshafanya mambo mengi sana, umeshashauriwa vitu vingi sana, umeshakula dawa nyingi sana. Pengine unaamini kila kitu ambacho kinahusisha uzazi umekwisha kukifanya na mambo yamekataa. Nasema hivi, usikate tamaa, mambo yanawezekana. Safiri na mimi mpaka mwisho wa video hii. Nina jambo muhimu naamini kabisa linakwenda kuyabadilisha maisha yako, na muda sio mrefu hiyo ndoto ambayo ulikuwa unataka kuikatia tamaa inakwenda kutimia. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuniona, kwa majina naitwa Rashidi Francis Kihwelo. Mimi ni tabibu wa tiba asili na ninapatikana Mbezi kwa Msuguri. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Lakini mbali kama tabibu, mimi pia ni mshauri wa masuala ya uzazi. Hivyo mbele yako leo nimesimama kama mshauri wa masuala ya uzazi, lakini vile vile mtu mwenye experience ya kutosha kwenye masuala haya ya uzazi. Yale ambayo unayapitia wewe na mimi nimewahi kuyapitia. Hivyo ninaamini kabisa ninaweza kukupa jambo ambalo litakusaidia kuweza kuvuka hapo kama ambavyo na mimi niliweza kuvuka. Kwanza naomba ufahamu kuwa mimi nilioa mwaka 2011 na nikakaa na mke wangu kwa muda wa miaka 2. Ndani ya miaka yote miwili sikuona kichefuchefu, sikuona dalili yoyote ya mimba. Hicho kitu kilituumiza sana. Ikafika wakati mimi kama binadamu uvumilivu kanishinda, nikaamua kuchepuka. Baada ya kuchepuka miezi 2, yule dada alinitumia ujumbe kuwa ana mimba yangu. Kwanza nilimuhisi tapeli. Inakuwaje nimelala naye mara moja na niambia na mimba yangu wakati nimeshakaa na mke wangu kwa miaka 2 na hajabeba mimba? Lakini ni kama ilinipa amani kidogo. Miezi 2 baadaye na mke wangu akaniambia ana mimba. Yule dada alijifungua mtoto huyu unayemuona kwenye skrini yako sasa, anaitwa Aleni, na mke wangu alimzaa mtoto huyu hapa anaitwa Kelvin. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja nilipata watoto wawili. Kuna watu huwa wanahisi hao watoto ni mapacha, lakini ukweli ni huo ambao nimekupa sasa. Baadaye Mungu alitubariki zaidi, akatupa huyu anaitwa Emmanuel, akaja Isabella, akaja Johnny, akakuja Danieli, na sasa tunaye Elia, lakini kazi inaendelea. Nafikiri unaweza kuona jinsi ambavyo nimewapanga hivyo. Lakini hawa watoto nimewapata kwa mama wawili tofauti, ndio maana unakuta kama umri wao haupishani sana. Sasa lakini pengine umekuwa na swali kidogo kuwa sasa huyu jamaa alikuwa tabibu, ilikuwaje na yeye akapitia changamoto kama hizi? Naomba ufahamu kwanza kuwa wakati huo napitia hizo changamoto zote, mimi sikuwa tabibu. Degree yangu ya kwanza mimi nimefanya kama mhasibu. Sawa sawa, kwa hiyo nilikuwa mhasibu kipindi hicho nikipambana kutafuta watoto. Lakini baada ya mambo ya asili kuweza kunisaidia kuweza kuvuka, nilijikuta navutiwa zaidi na kujifunza masuala ya tiba asili, na mwishoni nikaachana kabisa na habari za uhasibu. Namshukuru Mungu aliweza kuniruhusu nikaweza kusoma vizuri na nikapata maarifa yote yaliyokuwa yanahitajika, na hivi ninazungumza na wewe, mimi ni tabibu niliyekamilika. Nimeweza kuwasaidia watu wengi sana ambao walikuwa wamekata tamaa kupitia hivi vitu vya asili. Mungu ameweza kuwainukia na hivi sasa wana furaha tena, furaha ambayo ilikuwa imepotea kabisa. Hivyo na wewe na kuomba ukae chini unisikilize vizuri kabisa. Ninaamini kwa uwezo wa Mungu mambo yote ambayo ninakwenda kukufundisha yanakwenda kukufaa na yanakwenda kukusaidia kuweza kuitimiza hiyo ndoto ambayo umekuwa ukiiota kwa muda mrefu. Bila kupoteza muda, naomba twende tukaanze kuhesabu jambo la kwanza mpaka la mwisho ambalo linasababisha watu kuchelewa kupata watoto. Jambo la kwanza ni kutofanya vipimo pande zote mbili. Kumekuwa kuna kasumba, tunapoongelea ishu ya uzazi tunamwongelea mwanamke. Mwanaume unakaa hapo kama vile hauna tatizo. Inawezekana huyu mwanaume anayeonekana hana tatizo huyu, yeye ndio akawa na tatizo. Hivyo mkishaona mmekaa muda mrefu sana mimba haingii, ni vyema kufanya vipimo pande zote mbili.
Ajulikane nani ana tatizo. Kama ni mwanamke afanyiwe matibabu, kama ni mwanaume basi atibiwe yeye, kuliko dawa kila kitu anaonekana anatakiwa atumie mwanamke, kumbe shida iko kwa huyu mwanaume. Jambo lingine ni ishu ya kutojua mzunguko. Nafikiri nikishasema mzunguko unastuka kidogo. Sio wewe tu, hata mimi ilinichukua muda mrefu sana kuweza kujua jinsi ya kuhesabu mzunguko. Lakini ni muhimu sana kujua jinsi ya kuhesabu mzunguko. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mzunguko mzima mwanamke ana siku 5 tu za kupata mimba. Kwa hiyo kama mnakuwa hamjui mzunguko, tafsiri yake ni kwamba zile siku za yeye kubeba mimba mnaweza kukaa ndo mnakausha mpigi show. Alafu zile siku ambazo sio za kubeba mimba ndio mnakuta mnapiga show. Kwa hiyo mtaanza kusema sisi tuna matatizo, kumbe hamna tatizo. Tatizo ni kutojua tu kuhesabu mzunguko. Kwa hiyo kama hamjui, kaeni chini mjifunze vizuri. Hakika naamini ndani ya muda mfupi mtaona mambo yamekuwa mazuri. Jambo la tatu ni kutopiga show mara kwa mara. Tumekuwa na kasumba pia, baada ya kujua kuhesabu mzunguko, basi mtu anajua okay, sisi siku za kubeba mimba ni kuanzia hapa hadi hapa. Basi zile siku zingine zote ni kuishi kama kaka na dada, hamna show pale nyumbani. Hili kosa ni kubwa sana. Kumbuka, ili mwanaume awe na mbegu bora, mbegu zake ziwe imara, ziweze kutungisha mimba, anatakiwa anapiga show mara kwa mara. Kadri mwanaume anavyopiga show mara kwa mara, ndio ubora wa mbegu zake unazidi kuwa imara zaidi. Kwa hiyo kama mmekuwa mnakaa muda mrefu hamna show hapo nyumbani, tafsiri yake inapelekea mbegu za mwanaume kutokuwa bora, na hizo zisipokuwa bora ndio zinapelekea mnashindwa kupata mtoto haraka. Kwa hiyo hakikisheni show zinakuwepo hapo nyumbani angalau mara 3 kwa wiki. Lakini ile kukaa muda mrefu bila kupiga show, mnaua mbegu za mwanaume. Mbegu za mwanaume zinakuwa sio imara na mwishoni unakuta jambo haliwezekani. Lakini jambo lingine ni kupinda kwa cervix au shingo ya kizazi, au wengine mnazoea kusema mdomo. Hii inatokea pindi ambako unakuta mnapiga show alafu mwanamke akisimama tu mbegu zote zimemwagika. Pengine umekuwa unakumbwa na hiyo changamoto. Kama ni hivyo, jichunguze cervix yako imekaa vizuri. Kikawaida hiyo cervix inatakiwa iwe imenyooka, isiwe imegeukia upande huu wa paja hili au paja hili. Inatakiwa iwe imenyooka kabisa hivi katikati, na wala isiwe imeinama sana kuelekea chini. Sasa ikiwa imekaa hivyo, maana yake mwanaume akimwaga tu zile mbegu zake moja kwa moja zitaingia ndani, utakuta mambo yanawezekana. Lakini hiyo cervix ikipinda, tafsiri yake mwanaume akimwaga mbegu zitakuwa zinagonga pembeni, zinarudi nje. Na unakuta mbona ngoma haingii, wakati tumeshapima vipimo vyote na mambo yote tunaambia tuko sawa, shida ni nini? Inawezekana ni hiyo cervix. Kwa hiyo kaa chini, jichunguze. Ukiona imepinda, basi inyooshe. Ni kitu rahisi sana. Ukishinda unaweza ukaniambia hata mimi nikakuelekeza jinsi ya kuinyoosha. It's very simple na kitu ambacho unaweza kukifanya tu, naamini kabisa mambo yatakuwa poa. Mbali na hayo, sababu nyingine ni kupishana kwa makundi ya damu. Na hii huwa inatokea hasa unakuta mimba inatungwa vizuri kabisa, lakini baada ya muda mimba inatoka. Mimba ya kwanza imetoka, mimba ya pili imetoka, ya tatu hivyo. Sawa sawa, mnapimwa hospitali, mnaonekana baba mzima, mama mzima, lakini mimba zinatoka. Ikiwa mnakumbwa na changamoto hii, ni vema kwenda hospitali na kufanya vipimo vya magrupu ya damu. Mjue, je, makundi yenu ya damu yanaoana, yana mechi? Kama makundi yenu ya damu haya mechi, basi pindi tu mke anavyogunduliwa kuwa ni mjamzito, basi anatakiwa achomwe sindano inaitwa Logam. Mkienda kwenye hospitali makubwa wanafahamu hicho. Watachoma hiyo sindano, mwili wake hauwezi kureact, hauwezi kutoa mimba tena, na mnajikuta mmepata mtoto ambaye mlikuwa mnamuota kwa muda mrefu. Kumbuka hiyo issue huwa inasababishwa na mwili wenyewe wa mwanamke unakuwa unahisi labda ni virus yameingia. Ile mimba inavyokuwa imetungika, mwili unakuwa unahisi ni virus. Kwa hiyo mwili unapambana kuweza kuondoa yule virus, ndio unakuta ile mimba inatoka. Na inatokea hivyo kwa sababu ya ile reaction ya kuwa damu zimepishana. Kwa hiyo ni jambo ambalo ukienda kwa hospitali kubwa wanafahamu na wanaweza kuwasaidia tu mara moja, unaona mambo yametulia kabisa. Kwa hiyo mke tu anavyogundulika kuwa ana hiyo shida, basi akipata tu mimba, basi anachomwa tu hiyo sindano, mtaona mambo yamekaa vizuri kabisa. Jambo lingine ni ishu ya uzito. Sasa kuna baadhi unakuta unakuwa na uzito mkubwa sana au mwingine unakuwa na uzito mdogo sana. Jamani, unapokuwa na uzito mkubwa au mdogo sana inapelekea kitu kinaitwa hormonal imbalance. Nafikiri neno hormonal imbalance sio neno geni, ni mvurugiko wa homoni.
Na homoni zinavyovurugika, maana yake uwezekano wa kubeba mimba unakuwa ni mdogo sana. Kwa kama umekuwa unapima unaambiwa una tatizo la hormonal imbalance, au umekuwa unatafuta mtoto kwa muda mrefu lakini una uzito mkubwa, basi pambana kwanza kupunguza uzito. Kama una uzito mdogo sana, basi pambana kuongeza kwanza uzito wako. Uzito ukikaa vizuri, tunategemea vitu vingi sana ndani ya mwili vinakaa vizuri. Na vinavyokaa vizuri, maana yake mambo yako ya uzazi yamekaa vizuri na uwezekano wako wa kubeba mimba unakuwa ni mkubwa haraka. Nafikiri hapo umeweza kunielewa vizuri. Ishu nyingine ni ishu ya lishe. Sawa sawa na maisha tunayoishi. Tulio wengi sana huwa hatujui sasa kuna baadhi ya vitu tunakula vinasababisha uwezekano wa kubeba mimba uwe mdogo zaidi. Kwa mfano, wale ambao mnapenda sana kula achari, sawa sawa, zile zimetengenezwa na maembe mabichi, mapapai mabichi. Unavyokula papai bichi, uwezekano wa kubeba mimba unazidi kupungua, kwa sababu ndani ya papai bichi kuna sumu ambayo inasababisha mimba kutoka au mwanamke kutokaa na mimba. Kwa hiyo kama unatafuta mtoto, epuka kabisa kula papai bichi au kula vyakula ambavyo vinasababisha mimba ishindwe kutungika. Inawezekana ni mafuta unayopaka, labda unapaka mafuta ya mwarobaini. Sasa unapaka mpaka huko ndani kwa huyo bibi, unapaka huko mafuta ya mwarobaini. Mafuta ya mwarobaini yana tabia ya kuua mbegu za mwanaume. Kwa hiyo ukiyapaka tu kule ndani, mtakuwa mnapiga show, mnaona hamna kitu, kwa sababu yale mafuta yanaua hizo mbegu. So make sure hayo maisha yako yakoje. Kama unatumia baadhi ya vitu, hebu jaribu kuviacha vile vitu, uone nini kinakuwa. Utaona mambo yametulia, yamekaa vizuri ndani ya muda sio mrefu. Mbali na hayo, jambo lingine ambalo limekuwa likiumiza watu wengi sana na kupotezea muda ni kuto invest kwenye kutafuta maarifa. Wengi sana unakuta tuko busy kutafuta dawa. Dawa hii haikufaa na kunywa ile, haikufaa na kunywa ile, naenda kwa bibi yule, naenda kwa babu yule, kwa daktari yule. Tunapoteza muda sana kwenye kunywa dawa badala ya kutafuta kwanza maarifa. Kabla hujaamua kujitibia ugonjwa wako wowote, kaa chini kwanza ujue huo ugonjwa vizuri. Huo ugonjwa unasababishwa na nini? Na nini unatakiwa kufanya ili huo ugonjwa usirudi tena? Ni muhimu sana uwe na taarifa sahihi kabla ya kuamua kujitibia. Wengi sana mmekuwa mnateseka na PID, lakini mmekuwa hamtibiwi na waume zenu kwa sababu hamtafuti taarifa sahihi zinazowaambia kuwa mnatakiwa mtibiwe wote wawili. Wengi unakuta unatibiwa tu mke, kesho limerudi tena, limerudi tena, unaanza kuhisi mambo mengine. Kumbe shida ni kukosa taarifa sahihi. Baada ya kuona watu wengi sana kuwa tunapotea kwa sababu hatuna taarifa sahihi, nilisukumwa kuandika kitabu kinachoitwa Suluhisho la Ugumba. Ndani ya hicho kitabu nimeandika mambo yote muhimu unayopaswa kuyafahamu kabla hujaanza kupambana kutafuta mtoto. Huko ndani nimeandika visababishi vyote vya ugumba kwa wanawake, visababishi vyote vya ugumba kwa wanaume. Huko ndani nimeeleza zile terminology zote ambazo huwa unazisikia. PID ni nini, UTI ni nini, ovarian cyst ni nini, uvimbe kwenye kizazi ni nini, hormonal imbalance ni nini, mzunguko ni nini, ute ni nini, kutokwa na vyote nimevieleza tena kwa kina. Lakini sijaishia tu kukuelezea uvielewe, nimekupa na majibu. Kama una changamoto hiyo, tumia hiki. Kama una changamoto hii, changanya hiki na hiki na hiki, tumia. Utaona mambo yamekuwa mepesi kabisa hapo nyumbani. Huhitaji kutumia gharama kubwa kuseti haya mambo yakae vizuri. Wengi mmekuwa mnatumia pesa, mnafikiri pesa ndio zitaokoa, zitawafanya mfanikiwe haraka. Ukweli sio hivyo. Wekeza kwanza kwenye maarifa. Jifahamu vizuri. Fahamu hayo mambo ambayo umekuwa ukiambiwa kila siku huko kwenye vipimo. Ukiambiwa una uvimbe kwenye kizazi, ni lazima uelewe huo uvimbe kwenye kizazi ni nini. Huo uvimbe wangu, je, unazuia mimi kupata mimba? Ni lazima uelewe, kwa sababu sio kila uvimbe unamzuia mwanamke kupata mimba. Kuna uvimbe mwingine ukiwa nao unaweza ukakaa maisha yako yote mpaka ukaingia tu kaburini, wala usikuzuie wewe kupata mimba. Lakini mwingine ukishaambia tu una uvimbe kwenye kizazi, pressure juu, hoi, hata ujielewi, kisa tu huna taarifa sahihi. Wekeza kwenye taarifa sahihi.
Kaa chini upate hiki kitabu ukisome vizuri, neno kwa neno, ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho, utakuwa umeweza kunielewa vizuri. Kuna wengine mnaenda hospitali mnapimwa, unaambiwa wewe hauna tatizo lolote, alafu bado unatafuta dawa. Hizo dawa unatafuta za nini? Nafikiri unaweza kunielewa vizuri hapo. Ni kukosa taarifa sahihi. Kumbe kuna mbinu rahisi tu unatakiwa uzifanye hapo nyumbani, wewe ambao unaambiwa hauna tatizo lolote hospitali, na kuzifanya hizo mbinu utaona tayari mambo yameshatiki hapo nyumbani. Kwa hiyo tuwekeze kwenye kutafuta taarifa sahihi, tutafute maarifa kwanza. Ukishapata hayo maarifa, umeyaweza yote. Usiwe mjinga yule ambaye kila siku anatafuta dawa. Kama dawa umeshakunywa nyingi, kama ushauri ushapewa mwingi, lakini bado haujafanya kwa sababu haukuwekeza kwenye maarifa. Kaa chini, jifunze mwenyewe, uyaelewe mambo vizuri. Tunavyosema mzunguko, uelewe kuhesabu mwenyewe, uwe unajihesabilia mwenyewe hapo nyumbani. Tunaposema lishe, ujue nile hiki na hiki na hiki, hiki ni sile, nile hivi na hivi na hivi. Yote haya utayapata ndani ya hicho kitabu cha Suluhisho la Ugumba. Ninaamini kabisa ukikisoma vizuri, maisha yako yanakwenda kubadilika, historia yako inakwenda kubadilika kama ya kwangu ilivyobadilika. Experience yangu yote nimeandika ndani ya hicho kitabu. Ninaamini kabisa kinakwenda kuwa msaada kwako. Kitabu hiki ni soft copy, hivyo utakipata sehemu yoyote uliko kwenye simu yako tu, nitakutumia kwenye simu yako. Unalipia shilingi 10,000 tu, nitakutumia hicho kitabu. Kaa chini, kisome chote, fanyia kazi yale mashauri niliyoandika huko ndani. Hakika naamini mambo yanakwenda kuwa vizuri, unakwenda kuitwa mama, unakwenda kuitwa baba, hiyo ndoto ambayo umeiota kwa muda mrefu. Hivyo kama unatamani kukipata hiki kitabu, unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Ninaamini kabisa kitabu hiki kinakwenda kuwa mkombozi na kuitimiza ndoto yako ambayo umeiota kwa muda mrefu. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten Herbs.